ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, tukiwa tunaingia bid'a nambari 18 katika upande wa kumbeba maiti na katika upande wa sanda ya maiti, alqaulu khalfaha, ni watu wanaposema wakiwa wapo nyuma ya lile jeneza, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu anna Allaha yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, subhana man ta'azzaza bilqudrati walbaqa wa qahara alibada bilmauti walfana. Kama wewe haya mambo huyafanyi, kuna watu ambao hujifanya wamesoma zaidi kuliko Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno huwa wanayasema. Wanasema maneno gani? Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ashhadu anna Allaha yuhyi wa yumit, nashuhudia ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupeana uhai na mwenye kupeana umauti. Wa huwa hayyun la yamut, na yeye ndiye ambaye yuko hai daima wala hafi. Subhana, kutakasika ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Man ta'azzaza bilqudrati, mwenye kujitweza, mwenye kujikuza kwa kupitia nguvu zake, walbaqai, na mwenye kubakia. Wa qahara alibada bilmauti walfana, na kuwaweza wanadamu na kuwazidi wanadamu na kuwadhibiti wanadamu kwa kupitia mauti na kuondoka duniani. Maneno mazuri ukiangalia kweli kweli, lakini sio mahala pake, sio mahala pake. Ni dhikri ambayo nzuri sana, lakini dhikri hii kuitaja ukiwa nyuma ya jeneza, ikiwa unakwenda kuzika, ma warada an rasulillah, halijapokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabi, wala halijapokewa kutoka kwa masahaba zake. Kaa mwenyewe, kama ni nyumbani, kama ni kazini, kama ni msikitini, umesali sunna yako, soma adhkari zako, lakini kupeleka mahala pale haifai. Ni kama mfano leo kula biriani au pilau ni haramu, ni halali. Umeona leo kwangu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kaninyoshea mkono kidogo, usijinyime shehe, usiwe bakhili kiasi hicho, ukala mpaka ikaa tumbo linakusengenya kwa chakula unachokipeleka kwenye tumbo. Kanunue nyama yako shehe, kilo moja, pika biriani yako nzuri, pika pilau yako nzuri. Nani atakuuliza shehe? Kama ni choyo jifungie chumbani, ujitwange, ujipige, ukitoka uteuke na uende zako mambo yako. Sasa hii biriani ambayo ni halali kwako, waonaje biriani ile ukenda ukailia chooni? Umekaa unashusha zile barua zako, na huku una pleti yako ya biriani unashusha matonge mdomoni. Yaingia akilini? Yaingia akilini kweli? Kile kitu ni halali, lakini mbona umekwenda kukilia chooni? Na hapa kuna mfano ambao tunaupata mzuri sana kwa marafiki zetu ambao wanaovuta sigara hawa. Sijui kama mwanaelewa vizuri eh? Siingii huko upande, lakini kidogo nagusa ujue kwamba ile sigara haifai, kwanza ni haram chef. Sigara inadhuru afya yako. Kinachodhuru afya yako sio haram chef. Leo umeona kabisa hapa pameandikwa, hapa pana fence, alafu pana mlango, tafadhali usipite hapa, kuna mbwa mkali. Alafu wewe ukasema mbwa mkali gani? Yawezekana mbuzi tu huyu, wacha nifungue nipite. Haya, ukienda baba, ukianza kushambuliwa, mjinga ni nani? Si ni wewe mwenyewe? Si ulitahadharishwa? Na kampuni ya sigara inakuandikia Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, lakini wewe unakwenda kupiga moshi wako unatoa puani, utafikiri exhaust ya gari. Kisha siku mbili na kipande ndani kumechafuka, kuna weusi. Sasa ndio subhanallah, alhamdulillah, we ni bwege wa mwisho. Huu ni mwiba wa kujichoma, huwezi kuambiwa pole. Tuelewana Kiswahili Sheikh? Sasa hii sigara, ili ujue ni kitu kimoja kibaya, kwa nini watu wanaivutia chooni? Halo, mwanaelewa Kiswahili eh? Kuna watu kila wanapoingia chooni Sheikh, wanaposhusha ile mizigo ndio sigara inavutwa kule. Sijui kuna hikma gani wanajua watu wenye kuvuta sigara, mi sijui wala sijui. Kwa hiyo hii dhikri pale unapokuwa nyuma ya jeneza na ikawa unaisoma, sio mahala pake. Tafuta mahala pako mwenyewe, mtaji Allah subhanahu wa ta'ala, jaiz, inafaa kuliko kuyafanya masala haya ambayo ni ya bid'a. Jambo la 19, asiyahu khalfa aljanaza, kupiga kelele ama kupaza sauti nyuma ya jeneza. Istaghfiru lahu yaghfiru llahu lakum. Tuelewana vizuri eh? Kuna watu maalum wanayasema maneno hayo. Maneno gani? Istaghfiru lahu, mtakieni msamaha ndugu yenu huyo. Yaghfirillahu lakum, Mwenyezi Mungu na nyinyi atawasamehe. Haya masala wapenzi katika imani hayapo. Watu wakiwa wamebeba jeneza wanakwenda kuzika, huo ni mfumo wako, sio mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la 20, i'tiqadu ba'dihim, kuwa na imani na itikadi baadhi ya watu, anna aljanazata, hakika ya yule maiti. Niliwahi kuambia Ijumaa iliyopita aljinazatu bilkasra ni kile kitanda cha kubebea maiti, kwa lugha ya Kiswahili tunakiita tusi. Lakini ukisema aljanazatu ni yule maiti mwenyewe muhusika. Sasa sikilizeni hii bid'a, i'tiqadu ba'dihim, kuwa na imani na itikadi baadhi ya watu, anna aljanazata, hakika ya yule maiti, idha kanat salihatan, anapokuwa ni mtu mwema, yani mcha Mungu, takifu inda qabri alwali, moja kwa moja huwa anasimama kwenye kaburi la walii. Inda almururi bihi, wakati wa kupita naye kwenye kaburi la walii yule, ala rughmi min hamiliha, hii inakuwa ni lazima watake wasitake wale waliombeba. Yani wakifika pale mahali kwenye kaburi la walii, ikiwa maiti yule ni mwema, kutatokea sababu yoyote, ule msafara utasimama pale. Alafu hapo tunapata dalili ya vitu viwili, eti ili kaburi hapa ni walii na huyu aliobebwa ni mtu mwema. Huo wahi wa babu yako gani ulioletewa? Hakuna masala kama haya Sheikh, hakuna masala kama hayo. 21, tuangalie nambari 21, alqaulu inda ru'yatiha, ni kusema neno wakati wa kuliona lile jeneza. Yani umeona yule maiti amebebwa sasa, eti katika sunna zao ambayo ni bid'a, haifai, mtume wala hajatufundisha. Kuna maneno atakiwa eti uyaseme. Maneno gani? Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Yani baada ya kuona lile jeneza useme hili ndilo alilotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maneno ya Kiswahili eh? Hakuna asiyejua kwamba Mwenyezi Mungu ashasema kullu nafsin dha'iqa. Aiwa. Hakuna asiyejua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haya pia ashayataja. Lakini wewe kwenda kuyasema haya maneno uliyatoa wapi? Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hili ndilo alilotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allahumma zidna imanan, Mwenyezi Mungu tuzidishie iman, wa tasliman, na ukweli na utulivu wa imani hiyo. Haya siyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shekhe, ikiwa umeona jeneza kama lile, umeletewa habari za kifo, unatakiwa useme nini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haya ndio maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha na Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufundisha. Hayo mengine yatokea wapi? Lakini pia sio neno hili kwamba unalitaja tu wakati wa kufa mtu, hata kama umepata msiba na mtihani. Mfano, Mwenyezi Mungu atuepushe Sheikh. Umetoka kazini, wafika pale mlangoni, ukiangalia ndani kumeibiwa kila kitu. Uf, hujabakishiwa hata kitu, pengine glasi ya kunywa maji tu na jagi. Akakuonea huruma kwamba ukija usije ukazimia hapa, bora unywe maji haya. Akakuachia glasi na jagi lile la maji. Tuelewana vizuri eh? Wakati umeingia pale usianze kushika kichwa Sheikh. Ukaanza jamani, nimeibiwa. Umeibiwa vipi na wewe uko hapo ndani? Kilichoibiwa ni chengine Sheikh, sio wewe. Si ndivyo watu wanavyofanya Sheikh? Anatoka azunguke, aingie huku. Ndio mtu akipatwa na mtihani kama huu, kama NTV aitafuta mpaka ndani ya mfuko wa suruali. Baada ya kuwa umeingia pale, ukiona tu vile ndani kulivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndio unatakiwa uyaseme, lakini sio mshenzi gani? Wallahi nikimpata unakwambia huyu ni halali yangu kichwa chake huyu. Mambo gani Sheikh? Waanza kuuliza nani alitokea kwenye kichochoro hichi? Ah, tulimuona fulani. Watu wanafananisha, pengine kaenda nunua sukari na kweli ajulikana ni mtu wa mikono mikono fulani, bwana tumemwona akitoka huyo huyo, nikimpata huyo ndio atanionyesha shenzi mkubwa sana huyo. Uenda mtesa mtu wa watu, kumbe wala kuiba hakuiba. Sema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah atakupa vyengine Sheikh. Pengine ni kheri, kuna kheri ambayo Allah anataka kukupa, lakini kukosa kwako subra na ukasema maneno ambayo sio mazuri, Allah akasema huyo hafai kuipata hii kheri kabisa, na acha awe masikini alale kwenye maboksi. Poleni eh? Kama nawaingilia sana, fungeni milango. 22. Bid'a nambari 22. Arrithau inda hudhuri aljanaza, kulia na kutaja yale mazuri ya maiti wakati yule maiti ameletwa fil masjidi, katika msikiti kabla salati, kabla ya sala, kabla salati alaiha, kabla ya kumsalia yule maiti, au baadaha, au baada ya kumsalia, wa kabla rafi'iha, na kabla ya kulienua jeneza kwenda kulipeleka makaburini kumzika yule mtu, au aqiba dafni almayiti inda alqabri, au kulia baada ya watu kuzika kwenye makaburi. Kuna watu wako na hiyo kasumba. Mfano Sheikh, maiti ndo ameletwa pale mlangoni watu tayari wanaanza kulia na kutaja yale mema ya maiti. Hili jambo sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kabla hajaswaliwa ile swala ya maiti watu wanaanza kulia, au kabla hajapelekwa kule sasa ndo anainuliwa kwenda kuzikwa watu wanalia, au baada ya kuzikwa tu watu wanalia. Jambo hili nimeliona kinyume kidogo. Mara nyingi mahala kulikofiliwa, vuta picha, ama kama hujawahi kuivuta hiyo picha, hebu jaribu kupeleleza, si mbaya. Yule maiti anapokuwa yuko ndani kule, anaoshwa, anakafiniwa, yani anavishwa sanda, kama ni lile tusi lile la kubebea maiti lishaletwa mlangoni pale, linapoingizwa pale ndani, akatiwa yule maiti pale ndani. We hebu chunguza. Huwa mara nyingi watu wako kimya kimya, hakuna mtu anaelia, na kama lau kuna mtu anaelia, basi huwa mara nyingi ni yale machozi tu ya ndani ya ndani ya moyo. Lakini cha ajabu sasa, kile kitanda kikishabebwa tu na yule maiti pale, kinachotokea ni nini sasa? Ndo wajua kumbe pamefiwa hapo. Hiyo sunna ya babu yako gani hiyo? Haya masala hayapo wapenzi katika imani. Tukienda jambo la 23 ili niweze kumaliza, wapenzi katika imani. Asiyahu bilafdhi al-Fatiha, kupiga kelele ama kuenua sauti kwa kupitia tamko la al-Fatiha inda al-mururi, wakati unapita, biqabri ahadu salihina, kwenye kabri la mmoja wa watu wema, wa bi mafariqi turuk, na wakati mmetofautiana njia. Kuna baadhi ya watu wana sunna kama hiyo ya kwamba watu hawa wanapopita kwenye kaburi la mtu mwema, basi wanasema al-Fatiha. Na wakati wamefika kwenye njia ya panda, yani njia labda pengine zimegawanyika, Katika upande wa kuingia kwenye makaburi, kuna wengine labda wanaingia hivi, wengine wanaingia. Wakifika sehemu kama ile, sisi tunaita njia za panda zile, wanasema Al-Fatiha. Haya masala wapenzi katika imani pia wala hayapo. Nambari 24 ambalo ndio jambo letu la mwisho, idkhalul mayiti min babi rahma, kumuingiza maiti kupitia mlango wa rehma. Mlango huo hatunao sisi hapa eh? Fil Masjid al-Aqsa, hii inahusiana na Masjid al-Aqsa, Baitul Muqaddas, Falastini. Baitu al-Muqaddas ndio msikiti ambao Mtume awali ameteremshiwa ibada ya sala, alikuwa akielekea Baitul Maqdis, kibla chake. Tuelewana vizuri eh? Baitu al-Muqaddas. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akabadilishiwa na Allah, ikawa akiswali anaelekea wapi? Makkatul Mukarrama. Hiyo ni historia, itafuteni. Sasa watu wa kule wana kasumba na itikadi na imani ya kwamba maiti anatakiwa aingizwe katika huo mlango wa rahma katika msikiti wa Al-Aqsa, wa wad'uhu baina albabi wasakhra, na kumweka maiti yule baina ya mlango na jiwe. Mimi sijafika Baitul Muqaddas, usije ukaniuliza huo mlango na hilo jiwe likoje, mimi sijui, mimi nasema tu hapa. Wajtimau baadhi almashayikhi, na kukusanyika baadhi ya mashekhe, yaqrauna baadhi aladhkar, wanasoma baadhi ya adhkari. Ikiwa amewekwa pale mashekhe wamekusanyika, ndo wanasoma dhikri zao. Sasa haya masala wapenzi katika imani hayapo. Hizi ni bid'a ambazo kwamba zilikuwa zinahusiana na upande wa sanda na upande wa kumbeba maiti kwenda kumzika. Bado kuna bid'a ambazo kwamba zinahusika upande wa swala tunaoswali ya maiti. Hii swala ya maiti tunamswalia hapa, kuna watu chungu mzima wapo kwenye makosa. Tunavyomswalia yule maiti, tutakuja kuona, labda niwape kionjo tu kimoja ambalo ni kosa tunalifanya mara nyingi kwa wingi, moja tu, ili uwe na hamu ujue kuna mengine mengi. Inapokuwa yule maiti yuko mbele hapa, tumemlaza, tunataka kumswalia eh? Sawa Sheikh. Jambo la kwanza, imamu huwa anaangalia huyu maiti ni wa kike ama ni wa kiume, si ndio? Na atajulishwa vipi huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume bila kuuliza? Kuna kanga ambayo kwamba inafungwa. Mnajua kanga? Leso. Leso kwa lugha ya Kimombasa ni leso, sijui huku mnahitaji, Allahu a'lam. Sasa kuna sehemu inafungwa ile kanga ile ama leso, yule imamu anajua huyu ni wa kike, itabidi nisimame upande fulani wakati wa kumswalia. Sasa mbali na hapo, kosa ambalo linalokuja sasa, imamu akishapiga ile takbira ya kwanza, Allahu akbar, si tunamswalia yule maiti eh? Hapa sasa kila mmoja anatakiwa ainue nini? Mkono, si ndio maana yake? Baada ya hapo hakuna mikono inayoinuliwa, kama mfano wa watu wanavyoswali kwenye swala ya nini? Ya Idi. Hii ni bid'a wapenzi katika imani. Baada tu ya ile takbira ya kwanza Allahu akbar, alafu inafuata takbira ya pili, imamu tu anatakiwa aseme Allahu akbar, na we maamuma usiinue mkono, watakiwa unyamaze, wala usiseme Allahu akbar, watakiwa unyamaze. Lakini cha ajabu leo inakuwaje? Imamu Allahu akbar, na huku wengine wako vipi? Allahu akbar. Kwani twaswalia Idi hapa? Haya ni mambo ambayo yapo kwenye salatul janaza, tutakuja kuyaona Ijumaa ijayo insha Allahu taala. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza, kwani tukiyafanyia kazi tutaepukana na mambo yote ambayo yaliyozushwa na kinyume na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid.
وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.